Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ni furaha kubwa sana mimi kuwa na nyinyi leo. Hino ni neema yake Mwenyezi Mungu. Chombo ambacho amewapatia unakitumilia kwa uadilifu mkubwa sana. Mimi leo kwa hapa, kabla sijaanza speech yangu, na mambo matatu muhimu sana niwaeleze. Pengine mwayajua, na kama mwayajua mtayapa utenda kazi. Na kabla sijaanza speech yangu mwanzo, nataka tuhuike ndani mwanzo. We start with our slogan, ndio mimi niweze kuendelea. Niuone motisha wenu na mimi munipe motisha vile vile. Nihisi na mimi naweza kuendelea na yale ambayo mmekuja nayo niweze kuyamwaga. Kwa hivyo kama mko tayari, mimi niko tayari vile vile. Kwa hivyo wengi katika nyinyi you understand the slogan. Kwa hivyo tuanze na slogan yetu sisi wenyewe kujipa moyo, na yoyote atakayeiona hii slogan atajua kuna umma bado uko hai. Tuwacha maneno ya watu wanavyozungumza, kwa kuwa Coast people wote wako kwenye madrugs. We want to refute hino itikadi, tuifute kabisa. Kwa hivyo naanza na slogan yetu mwanzo. Nakianza na slogan, mikono iko juu, to emphasize kwa hali ya juu sana haya ambayo sisi tunataka kuyazungumza katika hii slogan. Sisi ni kitu twajiamini hivyo. Kwa hivyo vijana, nafikiri tuko tayari. Tuko tayari tuseme sisi slogan yetu sote mikono juu. Semeni tuko tayari. Thank you very much. Here we are, ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are, ready to serve our beloved Prophet.
Here we are. Prophet.
Here we are, ready to serve our parents.
Here we are. Ready to serve our parents.
Here we are, ready to serve our nation.
Here we are. Ready to serve our nation.
Here we are, ready to make a difference.
Here we are. Ready to make a difference.
Here we are, saying no to drugs.
Here we are. Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over until we win.
It's not over Until we win.
Ya Allah, please help us and guide us.
Ya Allah, please help us And guide us.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Very good, very good. Jazakum Allah jazi khairi. Sasa ule motisha ambao mmenipa, nilicho nacho nitakitapika sasa. Mimi katika speech yangu leo na mambo matatu muhimu sana nitaka kuelezea. Jambo la kwanza ni sacrifice. Jambo la pili ni spiritual, na la tatu ni physical. Sasa naanza na sacrifice mwanzo. Yasema Allahumma salli wa sallim alayhi. The most rewarding business is the business of making other person better than you.
Hii ndio tunaizungumzia sacrifice sasa. Asema hakuna biashara ambayo iko so rewarding, ambayo inalipa vizuri sana kama kuhakikisha kumfanya mwenzako awe bora kuliko wewe. Mimi naanza na hii rewarding. Ni rewarding aina gani? Kupata mtu kama Omi akasacrifice life yake, he wants to make you better than what he is. Takbir! Malengo yake wewe uwe bora kuliko alivyo yeye. Haya ndiyo malengo ya Omi kuwa hapa na nyinyi, na reward yake is the most rewarding business, ina malipo makubwa sana. Atakuja realize later in life amewafanya nini vijana nyinyi leo mkamuunga katika jambo zuri kama la kutunga afya zenu kama jambo kama hili. Reward yake yasema to save an individual is to save a community. Mmoja wetu hapa akatoka akaongoka, basi ameisave community yetu yote, imekuwa saved. Hii ndio kazi alionayo Omi. Mtu mmoja tu, it took only one person kuigeuza dunia nzima. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu mmoja tu akawavua watu misalaba dunia nzima, ni mtu mmoja tu. Na wenu nyinyi katika hapa, jihesabu ni wewe mwingine, utakuja ukitoka hapa, kuongoka kwako wewe kume community yetu yote imeongoka. This is what is doing. It's a sacrifice. Malipo yake yako kwa Mungu, malipo makubwa sana. Moja katika malipo ni kuwa yana fulfillment, yana kitu yanakupa raha ya ndani, huwezi kuipata raha hiyo mahali kwengine. Mimi nampongeza Omi, kila akiniletea hizi klipu huwa malaika yangu anisisimka mimi, manake nimepitia haya ambayo nyinyi mko nayo. Tulikuwa tuna watu lakini hawakufika to this extreme, ahakikishe mtoto anamfuatilia mpaka mtoto asivute sigara, awe atashika spiritual, atamgilia vile vile, awe atageuka yule mtoto. Hatukupata sisi wakati kama huo, tulikuwa wenyewe tu twajifosi, tukaenda kwenye majimu, twaja baharini, lakini there was no one to direct us. Hili ni la kwanza. Mwenyezi Mungu amjazi kheri. Mwenyezi Mungu katika gap ya maisha yake ambayo ameiwata ile akawashika nyinyi, Mwenyezi Mungu aijaze gepu ile kimaisha, amtizame na yeye. Hino ndio ya kwanza ambayo naizungumzia spiritual. Ya pili na quote ambayo ya Viktor Frankl asema maisha, azungumzia habari ya maisha. To live is to suffer. To survive is to find meaning in your suffering. Asema kuishi lazima kuna pain utakuwa katika maisha yako. There is a lot of pain in living. To survive katika ile pain wewe is to find meaning in your suffering. Meaning in your suffering. Hapa ndio nataka kuja kidogo tuzungumze. In pain there must be a meaning in suffering. Sasa hivi haya mazoezi ambayo mnafanya, si kila mtu aweza akawafuata kwa sababu ya ile pain nyinyi mnaijua katika ile suffering. Katika kuutizama huno mwili huu, there's a lot of pain. Wewe uwe utawacha mambo yako, utakuja ufanye mazoezi, there must be a meaning. Lazima kuwe kuna meaning katika hino pain ambayo nyinyi mnaichukua hivi sasa. What is the meaning? Meaning yake kuna nini? Lazima vijana, whether you know it, pengine niwakumbushe mimi, katika huno mwili ambapo the vehicle Hili kaka la mwili wako hili la kwanza ni amana ya Mwenyezi Mungu. Hino Mungu ametupa ni amana, we have to look after it. Lazima uichunge amana hii Mungu aliokupa, kwa sababu hino amana ambayo wewe sasa hivi waikuza, waitizama, waipa mazoezi, hino ndio ambayo itafulfill your dreams. Wewe una ndoto, una ambition, una goals, una career wewe wataka kuitimiza. Career yote yale ambayo ambition yako utautumia huno mwili, the vehicle ambayo nyinyi leo mumetupa kila kitu kuitizama huno mwili. Huno mwili ndio utakuja ufulfill your dreams, kwa sababu unautizama. Kinyume chake ukiignore huno mwili, wewe ukatukua vitu ukaupa, kinyume chake kuna kwa nini? Twaona maafa kila siku ya vijana wetu wanavyopotea, wanakula vitu, kile chombo ambacho yeye kitakuja mfanya awe daktari, awe engineer, awe pilot, kile chombo ndicho akiua mwanzo yeye, kabla nini? Kabla ile dream yake kuifulfill. Kwa hivyo hino ni task ambayo nyinyi munafanya, ndicho kitu ambacho kimetufanya sisi leo mimi nikasimama mbele yenu hapa. Tulichunga hichi chombo, tulikichunga. Hakuna kuvuta sigara. Katika mazoezi kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho tulikuwa tukisafiri nacho kitu hicho, fikira hiyo tukisafiri nayo sisi. Mimi boxing nataka kuwa pumzi, nataka energy in the boxing. Siwezi kwenda kuvuta sigara, wataka pumzi za hali ya juu kabisa. Nakumbuka zoezi ambalo the most risking ni zoezi la boxing. Hakuna mimi kwa hesabu yangu mimi, hakuna katika michezo yote iko so risking kama boxing. Ukiniuliza sababu ni nini? Sababu yake boxing, mchezo mwingine wowote mimi nikichukua, nataka chukua athlete, mahali nikifika ninachoka nitasimama, that's end of it. Nikienda swimming mimi hakuna risk, mimi nikioga nikichoka nasimama najechukuliwa. Lakini boxing is different. Boxing wewe una mwenzako, una opponent, mwapigana. The moment wewe unkula kitu, umevuta sigara, pumzi, you are out of breath, it can cost your life. Maisha yako hapo waweza kuyapoteza, wapigwa ngumi ataweza kutolewa shingo kabisa. Kwa hivyo ni sport ambayo haitaki any sort of drug wewe utatumia katika spoti kama hino. Kwa hivyo vijana, keep the spirit, ambapo ni jambo kubwa sana. Utakuja fika wakati utakuja wakuta wenzako wewe, your age mate, wewe bado you are carrying on with your life, waendelea wafanya mambo ya kiajabu, yeye ashamalizika kabisa, nyele nyeupe, kutembea hawezi, kwenda hapa na pale hawezi. Aliiruini, alichukua nafasi badili akuitumia akaibenefit hino hichi chombo, the vehicle, the body, yeye akatumia nafasi ya kuiua, ameipa mongokaa, sigara, marungi, vitu kama hivi vinaua mpaka conscious yako, spirit ambayo wewe faalhamaha fujuraha wa taqwaha, una inner compass ya kwambia hichi usifanye, hichi fanye. Ile compass pia unaiua wewe, sababu umeipa vitu havistahiki. Mwili huu haustahiki kupawa marungi, kupawa mongoka, haustahiki kabisa. Nikianza kutaja stories za vijana ambao waja kwetu walia, watakageuka, wawache kila kitu, wameshindwa. Sijui ni wangapi nitawazungumza mimi hapa, sijui ni wangapi. Kwa hivyo mimi nawapongeza vijana, mimi nasikia raha sana mimi nikipa nafasi kama hii nizungumze na nyinyi, manake ni njia ambayo tuliopitia leo hii, njia ambayo ndio iliyotufikisha umri huu leo sisi. Kwa hivyo keep the spirit, shikamaneni na mtu kama Omi, the way you are together. Naona leo mmekuja hapa, you having a good time together.
Hili ndio is part of what we are supposed to do. Kwa hivyo mimi sina la zaidi katika in that area. Mimi I want to tell you, keep the spirit, mutakuja ona benefit yake. It is an investment you are making now, itakuja kufaa wewe ukiwa mtu mkubwa, mtu mzima, mtakuja iona, maanake tumepitia huku sisi mpaka tukafika umri huu. Kwa hivyo nataka kuadresi la tatu. La tatu ni spiritual. Spiritual, hapa kuna kazi ambapo wakati wetu pia hatukuikuta vijana kukutanishwa kama hivi wakaingia kwenye misikiti kusafisha misikiti, hatukuwahi kuona sisi. Sasa vateni, nipeni nafasi nizungumze umuhimu of what you are doing, ile nyinyi mwangia misikitini, hata kidogo niwape faida yake katika kazi hii ambayo nyinyi mwafanya. Yaamuru masajid Allahi, wale ambao wanaamirisha misikiti ya Mungu, si kujenga peke yake. Kujenga, kuamirisha nyumba za Mwenyezi Mungu si kujenga peke yake. Mimi shakwenda Digo, kule Digo kuna msikiti umejengwa ukawachwa ule msikiti, walala mbuzi ndani. Amejenga aona shafanya kazi yake, haufanyi kazi ule mpaka watu wangie waswali. Ule ndio msikiti utaitwa. Mswahafu ukiuweka msikitini mpaka mtu ausome ule mswahafu ndio upate thawabu. Kwa hivyo walijenga misikiti wakakosa watu kuyarani kuyasafisha ile misikiti, misikiti karudi watu kwa lala mbuzi ndani. Sijui miki hapo nilipokwenda ni zamani, lazima sasa kumetokea msamaria mwema pengine amegeuza pale mahali. Sasa niwape faida ya kule kushika ufagio ukasafisha nyumba ya Mungu. Siwezi kuondoka hapa faida hii mimi nikawa nimeihodi, ni kwa sikuitoa faida hii. Mimi hapa mlipo nikienukia kwangu msikiti wa Mandhry ule, mimi ndio nilikuwa nikifagia msikiti wa Mandhry, nyote mwaujua, klasi zetu zote za motivation ziko pale. Mimi officially niliandikwa mwadhini, nikawa mimi ndio nasafisha msikiti. Babangu akanambia, Mungu amrehemu mahali aliko, anaambia Babu Ali, ukishika ufagio na mimi this is the message ambayo mimi naambia nyinyi, ukishika ufagio pitisha ndani ya fikira yako, una shida gani wewe? Uwe utashtaki kwa Mwenyezi Mungu, uombe kwa Mwenyezi Mungu, mimi nafika nyumba yako, mimi naisafisha, mimi nina kadha kadha kadha, ya Rabbi, na mimi nakuomba katika shida nilizonazo, mimi nimejitolea kuisafisha nyumba yako, na mimi nina kadha kadha kadha, na mimi nataka unitimizie. Nikapawa dua na yeye, Mungu amrehemu, akanambia dua hii ikiwa wasafisha wewe isome hii dua. Yasema hino dua na nitaiandika, nitampa Omi, ikiwa mtu ataihifadhi, wasafisha nyumba ya Mungu, isome hii dua. Yasema Allahumma inni ad'uka likulli dharrin asabani wa aqulu kama qala nabiyuka Yunus alayhi salam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajab li kama istajabta lahu wanajjini min alghammi kama najjaytahu innaka ala kulli shay'in qadir wa innaka la tukhlifu almi'ad. Hii dua uwe utasoma. Yasema aduuka, mimi nakuomba wewe, tayari mimi nina madhara, usinione hapa Mwenyezi Mungu nafagia nyumba yako, nina mazito mimi ya nyumbani, nitaka ilmu, sijui mimi nikitoka hapa nitafanya nini. Pale is a golden opportunity, wewe unshika ufagio nyumba ya Mungu, hupawi chochote wewe ukajitolea. Wallahi billahi tallahi, wangalie matokeo yake. Wamwambia Mungu, mimi nina madhara kama yalivyomfika Nabii Yunus, na mimi nakwambia wewe ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajab li, katika haya mfanyao nijibu ya Rabbi. Wanajini min alghammi, na hamu na mambo yanikalia kifuani mimi.
Ya Rabbi, nakuomba uniondoshee ghamu ambayo niko nayo, isipite bure nafasi. Mwangia msikiti huno, mukitoka msikiti huu, this is a golden opportunity. Na nikaiona majibu nilijibiwa mimi, basi it was totally a miracle. Ni mambo ya miujiza maisha yangu yalivyokwenda. Na mimi leo nimepata opportunity hii, dua nitaiandika, nitampa Omi, inshallah taala atawapatia. Mukiingia kwenye msikiti, don't lose this opportunity, utaona miracle katika maisha yako. Mimi nawaambia aduuni astajib lakum, fanya wema pale wewe, Mwenyezi Mungu atakujibu. Kwa hivyo mimi katika messages ambazo niko nazo, nafikiri nimezungumza ya kutosha. Vijana munanitia hamu sana, munanipa moyo mkubwa sana. Ni mambo ambayo hawezi Omi akanita mimi katika kikao kama hichi, mimi nikapuuza. Nimeacha mambo yangu yote leo kwa sababu hima, munatutia hima sana, hima kubwa sana, na dunia inaona kazi ambayo Omi anafanya. Na yeye Mungu namwambia na yeye hii dua akiwa yuko ndani ya msikiti pia isome. Hakuna mtu asokuwa na kasoro katika sisi. Twataka ilmu. Majumbani yetu kuna mazito, mama na mazito, baba na mazito, wewe wataka kuja kuwa mtu kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hivyo haya kwa leo naona nimezungumza ya kutosha. I hope message yangu, please itieni maanani, ni message ambayo ina umuhimu sana katika kila ufanyalo wewe, basi there is a meaning on what you are doing. Sina la zaidi, shukrani kuniazima mashikio yenu, mukaweza kutupa wakati wenu, mukawa mutakuja munisikie mimi katika haya ambayo ndio nayo. Jazakumullah khair wa tabarakallah, insha Allah. Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jua kali najua na kusema yamesemwa yamesikika. Mimi sipendi kuyaharibu haya yaliyozungumzwa, isipokuwa kwanza tutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili tutoa shukrani kwa Ustadh Babu Ali kwa simu yangu moja hakunijengea hoja nyingi, akaniambia mimi nitafika, ondosha wasiwasi, pamoja na Abu Shuraim. Na kama Ustadh Babu Ali anavyosema, msikiti usingekuwa msikiti, kanisa lisingekuwa kanisa, msahafu usingekuwa msahafu kama watu msikitini hawaingii, kanisani hawaingii, pasingekuwa kuwaletwa kanisa ama msikiti. Au msahafu ingekuwa aliotoa sadaka ya msahafu asingepata thawabu kama hausomewi. Na hata sisi pia tusingefika hapa kama si nyinyi. Kwa hivyo shukrani kubwa pia zaidi zaidi wa kushukuriwa zaidi pia ni nyinyi vijana, kwamba mwaitikia mwito ambapo watu wakitaka kuwaongoza na nyinyi mkubali kuongozwa. Maana kama ingekuwa hamkubali msingefika hapa leo. Hilo ndo la muhimu. La pili, bila kusahau, sisi tumeanza hii team ya boxing mbali sana na kina Majita wanajua, kina Ali Ali wale wanajua, wengi wengi, siwezi kutaja kina Faisal, kina Hussein, hao wengi wengi, wengine hawako hapa, lakini wajua tulipoanza tulipata support kupitia nani? Haya maneno nikiyasema wao wenyewe watasadikisha. Support kubwa tumepata kwanza kabisa sisi kabla kujua AQ with Youth, kwanza support kubwa tulipata kwa Ustadh Muhammad. Ustadh Muhammad ndio huyo hapa. Mimi sijui AQ hapo lakini kama nasema urongo Majita utaniambia. Support kubwa imetoka kwake yeye. Then alafu ikaja AQ with Youth, Yusuf Abdi, ambao hawa walitushika, tulipata vifaa vingi sana kupitia wao, misaada mingi alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Allah awalipe, awajaze khairi, na wao pia mahitaji yao wanaohitaji Mwenyezi Mungu pia awatimizie. Na katika AQ pia kulikuwa na watu ulikuwa tukiwasikia tu wakitusaidia, ina Abu Mazin, Mselem, lakini wamepiga kimya muda mrefu sana kuhusu vijana, lakini twawaambia kwa ujumbe uwafikie kuwa vijana bado hawahitaji, wasichoke kusaidia. Manake tusingoje kijana aanze kulala maskani tuanze kulaumu, wakati ule kijana kabla kufikia pale tulikuwa kuna njia tuweza kumsaidia yule kijana asifikie pale. Ndio juhudi yetu. Hakuna chochote tunachohitaji isipokuwa kunyoshana katika maisha mazuri. Yule kijana aweze kujiangalia mwenyewe na aweze kuangalia familia yake. Hayo ndio malengo.
Hakuna malengo ya show off hapa. Kila siku tuna msemo hapa, mahali ni petu, sio pangu. Sote sisi tuna wajibu wa hapa. Kila mtu ana haki ya kumshika mwenzake mkono na kumlekeza mahali pasawa. Kumalizia bila kuwachosha, meseji yangu ya mwisho ambao ndio muhimu sana, kila siku naizungumza na nataka itiliwe maanani. Hatukutrain boxing kwa sababu ya kwenda kuonesha watu unyonge mitaani. Tumetrain boxing kwa sababu ya ni mchezo kama michezo mengine, na tumetrain boxing kwa sababu tujenge afya zetu, sio kudhulumu mtu wala kumuonesha mtu unyonge mabarabarani, manjiani. Sio malengo yetu kusema kweli haya. Malengo yetu ni kuhifadhi mahali ambapo kweli unaona mtu kafanyiwa khiana, mtu kadhulumiwa, na we unao uwezo wa kumsaidia, msaidie kwa njia ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tusitumie boxing kwa sababu wewe wajua kupiga ngumi, basi kila kona ukienda Kuze ome mpigana, ukienda Kibokoni ome mpigana, ukienda Majengo ome mpigana. Yaani utakuja kusikia watoto wadogo wadogo, mtu hajafika hata 20 akwambia mimi siendi Majengo. Kwa nini we huendi Majengo? Ah, mimi kule nina bifu na wale bana, watanifanyia mimi wale. Mtoto hujafika hata 20, future yako waelekeza wapi? Au mtoto wa Majengo aseme mimi siendi Kibokoni, kisa na nini? Nina bifu kule Kibokoni, nitapigwa, nitadungwa visu. Na wote hawa dini moja, labda kabila wengine moja, ushanifahamu, lakini wanaekeana grudge na which si nzuri. Sisi katika timu yetu ya boxing, narejelea tena, tuko makabila tofauti, tuko na dini tofauti, tuna mitaa tofauti. Kwa hivyo kila tunapokuja katika mazoezi na klabu yetu, tuheshimiane kwa dini zetu, tuheshimiane kwa kabila zetu, tuheshimiane kwa mitaa yetu. Sisi katika timu si sote Waislamu. Kim si Muislamu, ni Mkristo. Peter si Muislamu, ni Mkristo. Kwa hivyo lakini wako na sisi. Hizi difference jamaa hapa kwetu hazihitajiki. Hapa kwetu kinachohitajika ni umoja peke yake. Ana dini yake tumuheshimu, tuna dini yetu atuheshimu. Kuna mazungumzo ya kidini mwataka kuzungumza, mweza kukaa mkalinganiana, haikatazwi. Ushanifahamu? Lakini hizi tofauti za dini, kabila, mitaa, sisi kwetu jamaa hazituhusu. Alhamdulillah, hapa tukianza kuulizana hatuwezi kupata watoto watano peke yake watoka mtaa mmoja. Hapa kila mtu kuna Likoni, Majengo, Kongowea, wapi wapi, Kisauni, sote alhamdulillah tumechanganyika. Kwa kinachotuleta hapa sisi zaidi jamaa, wallahi ni umoja. Na Mwenyezi Mungu atudumishe na umoja wetu, tusikosane, tupendane, na waloko mbali zaidi Mwenyezi Mungu atulete karibu, tuzidi kubadilisha miji yetu hii, tulete tofauti katika jamii zetu. Mimi naona nimemaliza, sina kusema inshallah. Shukran.
Nachukua nafasi hino mimi kuwapongeza, naambiwa kuna watu they are supporting habari ya tripu zenu kama hizi. Basi Mungu awajaze kheri, ni jambo kubwa sana. Si lazima sote tuwe makocha, si lazima sote tuwe maspika. Ule uweza wako ambavyo waweza, vale utumia ule uweza ule wakatu provide paka lunch leo. Kwa hivyo Mungu awabariki. Vile vile mimi siwezi kumsahau Abu Shuraim. Naona katika klasi zetu basi kule kujulikana kwetu sisi walikuwa tumeanza zamani sana, lakini kuja ku take over yeye wakati wa corona, leo klasi zimekujulikana worldwide, watu wazijua klasi zetu. Kwa hivyo jaza yake naye Mwenyezi Mungu atampa insha Allah kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, nyote mnamfahamu. Kwa hivyo twafunga kikao chetu, pengine sijui Abu Shuraim na kitu.
Mimi tu nataka kuwaambia mandugu zetu kina Abu Mazin na kina Musallem ya kwamba Omar the Kids amesema hapa ya kwamba mumewasahau, lakini ni kuwa kusema kweli shida zimekuwa nyingi na matatizo yamekuwa mengi. Sasa alhamdulillah mandugu zetu hao wawili na wengineo wanaendelea alhamdulillah kuchangia na kusaidia, lakini katika pande nyingine, na hili limesababishwa na hizi shida ambazo kwamba zimekuwa nyingi katika mita yetu na katika Mombasa yetu na pwani nzima kwa jumla. Lakini mimi pia nawaambia kwamba pia msiwasahau vijana wetu, kwa sababu kama alivyotangulia kusema Abu Ali ni kuwa vijana ndio msingi wa jamii. Wakitengea vijana, basi matatizo mengi yatapungua. Barakallahu fikum kina Abu Mazin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa alhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.